Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Bwana walikuwa airport bwana. Walikuwa airport wananchi muda sio mrefu. Wanaelekea Malawi kwa mwaliko maalum, na huko sasa kinaenda kupigwa nyota 15. Nimeona mbona watoto wadogo wadogo sana wanaenda huko. Nimemwona mkubwa ni Omarisa ndo nimemwona hapo. Na Dennis Nkane ndo nimemwona hapo. Na usajili mpya ndo nimeuona hapo. Wengine wote mbona naona kama under 20. Sawa, Engineer Hersi Said, tuanze sasa mbilinge mbilinge.
Sababu ratiba zilivyo kwa sasa, wachezaji wako likizo, kwa hiyo na sio tu likizo kwa maana wamelala nyumbani, wengi wana majukumu, wengine mmeona wana hafla ambazo wameziandaa, kwa mfano charity games ambazo zinahusisha jamii yao, na ratiba zao zilikuwa tayari muda mrefu kabisa. Kwa hiyo ni jambo ambalo naweza kusema ni gumu. Kwa hiyo ambao wamepatikana tunawashukuru pia kwa kuitikia wito, kwa sababu haikuwa sehemu ya ratiba ya klabu ya Young Africans kushiriki mashindano. Tumefanya kwa heshima kubwa tu ya serikali zetu mbili.
Sawa, mambo yamefanyika kwa heshima kubwa ya serikali zetu mbili, Malawi pamoja na TZ. Akiwa pale pale airport, mara baada ya jana kutambulishwa Nickson Kibabage, under 20 ya zamani ya Mtibwa Sugar, under 17, under 20 ya Mtibwa Sugar, timu ya taifa ya Tanzania, mchezaji wa KMC, mchezaji wa Singida Fountain Gate, lakini pia mchezaji ambaye amecheza kwenye nani ardhi ya Uarabu. Huyu ni Kibabage ambaye amecheza timu moja na Kibwana Shomari, amecheza timu moja na Dickson Job, amecheza timu moja na Misheri, na wanakuja kuungana wote kwa pamoja tena kwa mara nyingine. Yuko chini ya umri wa miaka 23 sasa. Nickson Kibabage anakuja kuungana na washikaji zake kina Dickson Job, Kibwana Shomari, Abu Twalibu Misheri, wote hao wametokea Mtibwa na wote wametokea Morokits hawa. Morokits, Mtibwa Sugar, wengine wakaanza kusambaratika hivyo na wamekutana tena kwa mara nyingine. Engineer Hersi Said huya hapa.
Wako wachezaji kadhaa tumewasajili kwa ajili ya ku strengthen kikosi chetu kwa ajili ya msimu ujao, na sisi tumekuwa tukiangalia zaidi mahitaji ambayo tunayo kwenye timu na jinsi gani pia kupromote wachezaji wetu wa Kitanzania kuja kucheza kwenye hizi timu kubwa. Kama mnakumbuka msimu uliopita hatukuwa tuna mchezaji yote wa Kitanzania ambaye tulimsajili katika dirisha kubwa. Hatukuwa tuna mchezaji yote, na ni mapenzi yetu sisi kama viongozi kufocus pia katika kukuza mpira wa Tanzania na kuleta wachezaji wa nyumbani ambao watakaweza kucheza kwenye klabu yetu. Kwa hiyo ni fahari kubwa kumsign Kibabage, mchezaji ambaye amepita kwenye rank zote za national team za development kuanzia under 17 mpaka under 20. Ni mchezaji ambaye ameandaliwa vizuri katika makuzi yake ya football, lakini pia ni mchezaji Mtanzania, na Mheshimiwa Rais wa Mheshimiwa JK juzi alituasa kwamba vilabu sasa hebu wekeni jitihada katika kupromote wachezaji wa Kitanzania. Kwa hiyo ni fahari kwetu Young Africans kumsajili Kibabage.
Sawa, tusimame hapo kwanza. Sajili jipya hilo la Kibabage. Kibabage anaweza kucheza beki left footer, huwa anacheza vizuri, anaweza kucheza winga na ashawahi kutumika kama winga siku moja kwenye timu ya taifa ya Tanzania, na hata Singida hii alikuwa anatumika muda mwingine kama winga, muda mwingine kama beki ya kushoto. Hata katikati anacheza vizuri sana, namba 6 anacheza vizuri mno. Usajili huo kwa Dar es Salaam Young Africans jamani. Karibuni kwa maoni yenu, mnasemaje?
So far kwa sasa hizi soka linavyohitaji, linahitaji tupate wachezaji ambao anaweza akafiti namba tofauti tofauti kama ulivyosema, lakini pia tunahitaji wachezaji ambao wanaweza wakaleta competition kubwa sana kwa wachezaji wanaotoka nje. Kibabage kwa profile aliyoitengeneza mpaka sasa hizi ana deserve kuchezea vilabu vikubwa kama Simba, Yanga, Azam. Kwa hiyo ameshajipambanua katika swala zima la soka, kwa sababu ukishakuwa na mwendelezo mzuri na kiasi cha kuweza kutumikia timu ya taifa, kwa hiyo mchango wako umeshaonekana kuwa ni mkubwa sana. Kibabage naamini ataonyesha ushindani, lakini pia anakwenda kwenye timu ambayo tayari watu kila siku zinavyozidi kwenda wanapambania namba, kwa sababu namba ndio imekuwa ndio nafasi ya kuweza kumfanya mtu aweze kuonekana.
Anakuja kwenye timu ambayo unapozungumzia safu ya ulinzi, beki za pembeni zote kuna wachezaji kama wakina Romarisa. Anakuja kwa watu ambao wana nguvu na pia wana ushawishi mkubwa kwa mwalimu kwa ajili ya kupambania namba. Kwa hiyo naamini anakuja kwenye timu ambayo ina challenge kubwa. Kwa hiyo naamini anatakiwa kuja na vitu vya kitofauti ili kusudi kuweza kumshawishi mwalimu ili kusudi aweze kupata nafasi kwenye kikosi.
Dani, Kibabage, sajili hilo la Kibabage unasemaje?
Kwa haraka haraka mimi ukiniuliza kwamba ni kwa nini amesajiliwa Nickson Kibabage, ni kwamba Nickson Kibabage ukiachilia kwamba ni mchezaji kilaka, lakini Yanga wamelenga kwenye eneo moja, eneo la beki nambari 3. Kumbuka beki nambari 3 kabakia mmoja tu, Jose Lomalisa, naye pia anahusishwa kuondoka katika klabu ya Yanga kuelekea katika nchi ya Morocco kwenye klabu ya RS Berkane. Hasa Yanga eneo ambalo waliloangalia ni kwenye eneo la beki nambari 3. Ingawaje beki nambari 3 tuna Lomalisa, lakini pia wakati huo huo kuna Shomari, Kibwana Shomari ambaye ni beki kiraka, anacheza 2, anacheza 3.
Kibwana Shomari Ngadu.
Lakini Yanga walichokiangalia ni kwamba ukiachilia kwamba tuna beki ambaye ni asilia nambari 3, alafu wakati mwingine tuna beki kiraka. Bora sasa Kibwana Shomari acheze kwenye namba yake asilia nambari 2. Halafu huku tupate watu wawili ambao wataweza kugombania namba ambao ni special kwa ajili ya beki nambari 3. Maana yake ni natural kucheza nambari 3. Yanga wanaenda kumsajili Nickson Kibabage ili kusudi aweze kusaidiana na nani?
Na Kibwana Shomari.
Na Jose Lomalisa Mutambala.
Yesu Lomalisa, Kibwana Shomari.
Halafu wakati huo huo kama Yanga ina labda inakosa msaada wa winga, Nickson Kibabage anaweza kucheza kama winga. Winga namba 7, namba 11 anaweza, lakini pia hata pale katikati anaweza. Lakini ugumu wake pale katikati tayari kuna watu ambapo Yanga kwenye eneo la kiungo cha ukabaji Nickson Kibabage hawezi akacheza kwa sababu pale tayari kuna Bangara, kuna Aucho, Zawadi Mauya, lakini pia kuna Mudathir Yahya sambamba na Sure Boy. Kwenye eneo pale la kiungo Yanga wako full package, na ndio sasa wakaona kwamba tumtafutie mtu mwingine, kwa sababu ukiangalia sasa hivi Jose Lomalisa alikuwa peke yake, kwa sababu kipindi kile alikuwa na David Bryson. Bryson alipewa mkono kwa heri, kabakia Jose Lomalisa Mutambala, na ndio maana sasa hivi sasa Yanga wameamua kumuongezea mtu mwingine ambaye aweze kumpatia challenge. Ingawaje hata kama Yanga wasingeweza kumsajili Kibabage, kulikuwa na uwezekano Yanga wakamtumia Kibwana Shomari ambaye ni beki kiraka, anacheza 2, anacheza 3.
Kibwana Shomari.
Wakati huo 2 kuna watu kule wawili, anacheza Dickson Job sambamba na nani? Shaban Juma Sabaya Bemba.
Shabani Juma.
Hawa ni watu ambao wanaweza kucheza nambari 2. Lakini Shaban Juma ana uwezo wa kutumika kama vile nambari 2, lakini wakati huo anaweza kutumika kama vile nambari 7 kama winga. Kibabage ana uwezo wa kutumika kama vile nambari 3, lakini pia anakuofa winga namba 7, anakuofa winga namba 11.
11.
Sasa manake Yanga ameweza kuangalia katika maeneo hayo kwamba tutafute mtu ambaye ana uwezo wa kucheza namba 2 tofauti akiwa uwanjani, lakini eneo ambalo Yanga wameweza kulilenga ni eneo nambari 3. Yes, ambapo walikuwa na Joyce Lomalisa Mutambala.
Lomalisa, sawa. Sawa sawa. Yamezungumzwa mambo mengi sana, na sisi tumeona sasa isiwe kesi tuyafanye officially. Nimeona message nyingi hapa.